Bwana, ni huzuni tena huzuni kubwa sana kwa sababu tumeweza kupokea msiba wa mke wa Mrisho Mpoto. Ninafahamu Mrisho Mpoto huyu ambaye ni msanii mashuhuri kabisa wa fasihi na muziki wa kizazi kipya. Bwana Mrisho Mpoto ameweza kutangaza msiba mzito sana wa mke wake mpendwa kabisa Mariam aliyefariki dunia hii leo. Ameweza kupoteza maisha hii leo kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Bwana Mrisho Mpoto ameweza kuandika maneno machache sana, maneno ambayo ni mafupi sana lakini yenye uzito mkubwa sana, yamegusa mioyo ya watu wengi sana. Bwana Mrisho Mpoto ameweza kuandika kwa herufi kubwa sana, herufi kubwa kabisa kupitia huo mtandao wake wa Instagram na kuandika, ni ngumu kuamini nimefiwa na mke wangu. Bwana, hayo maneno yameambatana na picha ya mke wake huyo Mariam. Bwana, taarifa hiyo imegusa mioyo ya watu wengi sana, ikionyesha maumivu ya kupoteza mwenza wa maisha, rafiki na muhimili wa familia. Mariam bwana alikuwa sehemu muhimu sana ya maisha ya Mrisho Mpoto. Bwana, kifo chake kimeweza kuacha pengo kubwa sana ambalo haliwezi kuzibika hata siku moja. Bwana, kifo wanasemaga siku zote ni mlango wa maisha mapya, ndivyo ambavyo inasemekana, japokuwa kinaumiza sana, kinaumiza kwa watu ambao ni wahanga wa hicho kitu ambacho kinaweza kuwakuta hicho kifo. Bwana, kifo ni mlango wa maisha mengine japokuwa kinauma. Tunakupa pole sana Mrisho Mpoto kwa wakati mgumu, taifa linaomboleza na wewe. Mkeo atakumbukwa kwa mema yake, upendo wake na mchango wake mkubwa kwenye maisha yake. Bwana, tuweze kumwombea ndugu yetu Mrisho Mpoto kwenye hichi kipindi kigumu, basi awe na moyo wa ustahimilivu kuweza kustahimili haya mambo, japokuwa yanaumiza. Kupoteza mwenza wa maisha ni kitu ambacho kinauma sana. Mtu ulikuwa naye kwenye maisha, mnashauriana, mnaishi pamoja, mmeanzisha familia, lakini mwisho wa siku anakuja kupotea, anakuja kupotea, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Ni kweli kila mtu atauonja umauti, lakini umauti wenyewe basi ambao tunabaki huku duniani ni kitu ambacho kinatuumiza sana, kuondokewa na wapendwa wetu. Bwana, tumwombee Mrisho Mpoto kwenye hichi kipindi kigumu, lakini pia tumwombee ndugu yetu Mariam ili basi huko aendako basi aweze kulala mahali pema peponi. Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Bwana, ni jambo ambalo linaumiza sana, linaumiza. Tusitoke kumwombea ndugu yetu Mrisho Mpoto kwa sababu wakati huu bwana ni wakati wake mgumu sana kwenye maisha yake, na hawezi kusahau hili tukio kwa sababu linaumiza, limemgusa moyo wake, limemgusa mno, kwa sababu kupoteza mwenza wa maisha sio kitu kidogo. Bwana, tumwombee ndugu yetu, lakini nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu, basi upande wa kulia wa video hii utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele, basi usiweze kupitwa na taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo. Bwana, ni msiba mzito sana, ni msiba ambao umegusa mioyo ya watu wengi kuondokewa na huyu mpendwa wa Mrisho Mpoto, kwa sababu tunafahamu Mrisho Mpoto bwana ni mtu ambaye ana roho nzuri, ni mtu ambaye ana roho nzuri kiufupi, maana yake hana makuu na watu na nini. Tumeona ni mtu safi sana. Ni vile ambavyo alikuwa anafanya muziki wake kwa umahiri, lakini alikuwa haleti makwazo kwa watu, majigambo na nini. Hivyo basi tuweze kumwombea ndugu yetu basi katika hichi kipindi kigumu aweze kustahimili haya mazingira ambayo yanaumiza sana. Bwana, asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.